Niko na moja kati ya viongozi wa uhamiaji hapa, tuambia leo tukio gani linafanyika kwa sasa. Kiongozi, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Kagimba Hosea, ni kaimu kamishna udhibiti na usimamizi wa mipaka hapa Tanzania.
Tuambie leo tumekuja hapa, nini hasa kinafanyika kikubwa ambacho Tanzania wanapaswa kifahamu kwa sasa?
Leo ni siku muhimu, sisi tunaita ni siku ya historia kwa sababu tumekuwa tukipambana kuangalia namna ya kuweza kuwaondoa wahamiaji haramu ambao wamekuwa magerezani, na serikali ilikuwa ikipambana na watu wote walikuwa wakipambana kuhakikisha kwamba watu wanaondoka. Na sasa leo kwa kushirikiana na serikali pamoja na shirika la IOM linalosimamia uhamiaji na tumeweza kufanikiwa kuwaondosha raia wa Ethiopia ambao ni 100 wataondoka leo.
Zoezi hili kwa nini linafanyika kwa sasa? Nini hasa, kuna makubaliano yote yalizungumzwa?
Kulikuwa kuna makubaliano, tulishirikisha serikali ya Ethiopia na serikali ya Tanzania pamoja na IOM pamoja na kushirikisha na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Tumekaa pamoja tukaangalia namna ya kuweza kuwaondoa, na hapo mwanzo waliwahi kuanza kuondoa watu 6, na sasa tuko katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba tunaondoa watu wanafika 300 kwa awamu ya kwanza kama walivyoahidi IOM kutusaidia.
Utaratibu huu wa makubaliano sasa, kwa sasa wanaondoka 100, awamu ya pili wanatarajiwa kuondoka wangapi mpaka kufikia ile lengo ambalo umekusudia?
Awamu ya pili wanategemea kuondoka watu 108 na wataondoka tarehe 11 mwezi wa 6.
Hebu tuambie, wahamiaji wengi wamekuwa wakiingia hapa nchini Tanzania. Kikubwa hasa nini kimekuwa kikichangia hawa wahamiaji kuingia na nani wanachangia kwa namna moja ama nyingine wahamiaji kuingia kwa sasa?
Kikubwa ni kwamba katika nchi zao wana mambo matatizo mbalimbali, wengine matatizo ya kiuchumi, wengine matatizo ya kikazi, wanatafuta kwenda kutafuta kazi katika nchi nyingine. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vikiwasukuma kutoka katika nchi zao kupitia hapa wakielekea katika nchi za kusini mwa Afrika, hasa South Africa, na waweze kupata nafasi ya kwenda hata katika nchi nyingine za nje huko wakati huu.
Na kina nani wanahusika kwa mfano kwa nchi ya Tanzania?
Tanzania tumegundua kwamba wapo Watanzania wanaohusika, na kwamba ukiangalia katika kesi tulizonazo, katika kesi mbili wakati tumeanza tumeunda task force kwa ajili ya kupambana na hii zoezi, tumegundua kwamba kuna Watanzania wanaoshiriki, na katika kesi mbili ambazo tulizonazo ziko mahakamani inaonekana Watanzania 7 wanahusika, na magari Tanzania wanahusika kwa kiwango kikubwa.
Kutokana na operesheni hizi za mara kwa mara kuendelea kwa sasa, unawaambia nini Watanzania katika kudhibiti wahamiaji haramu nchini Tanzania?
Naomba kwamba Watanzania waendelee kutupa taarifa, sisi tutaendelea kuzifanyia kazi, na nitoe wito kwamba Watanzania waendelee kuongeza uzalendo, watuletee taarifa tutazifanyia kazi, na waangalie madhara, kwa sababu watu wamekaa ndani, wameteseka, wana familia, na wengine bado ukiangalia umri wao bado mdogo, wanahitaji kusoma. Kwa hiyo ni vyema pia wakajaribu kuwaelimisha wananchi ili wakajua kabisa kwamba madhara ya uhamiaji haramu ni nini.
Bado kuna wimbi la wahamiaji haramu, mikoa gani ambayo iko kwa sasa ambayo wanaingia kwa sasa?
Kwa sasa hivi tumejaribu kuangalia trendi sasa imehamia katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Baada ya kuona kwamba kaskazini tumedhibiti, sasa inaonekana kwamba trendi imehamia kule. Kwa hiyo tunaomba hata nyie waandishi wa habari mtusaidie kuelimisha jamii katika mikoa hiyo pia waendelee kuongeza uzalendo na waweze kudhibiti mipaka na tuweze kudhibiti hili wimbi la wahamiaji haramu.
Asante sana Isaac Mpayo kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa sasa anatoka hapa Kurasini ambapo makao makuu ya uhamiaji walikuwa wakizungumzia kuhusiana na zoezi la kurejesha makwao wahamiaji ambao walikuwa wamefungwa, lakini kwa sasa watarejeshwa nyumbani kwao, na leo wanarudishwa wahamiaji 100 kwenda nchini Ethiopia. Kwako Isaac Mpayo.
Nakushukuru sana Juma Kapalatu, na tumepata vizuri kabisa kutoka maeneo hayo ya Kurasini, makao makuu ya uhamiaji. Mtazamaji wa ITV, na huo ndio mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata fursa kuangalia habari za kimataifa kutoka BBC. Asante, endelea kuwa nasi.